Mtu mmoja amefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa baada ya ndege ndogo kuanguka katika barabara kuu ya mjini Laredo, jimbo la Texas nchini Marekani usiku wa Jumanne. Kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo, ndege hiyo ilikuwa imebeba watu sita na ilikuwa ikielekea mjini Austin kabla ya rubani kuripoti hitilafu ya kiufundi akiwa angani. Dakika chache baadaye, mawasiliano kati ya ndege hiyo na mnara wa kuongozea safari za anga yalikatika. Mashuhuda walieleza kuwa ndege hiyo ilishuka kwa kasi na kugonga eneo la barabara ya Loop 20 kisha kulipuka na kushika moto mkubwa. Vikosi vya zimamoto, polisi na wahudumu wa dharura vilifika haraka eneo la tukio na kuanza operesheni ya kuwaokoa waliokuwa ndani ya ndege huku moto ukiendelea kuwaka. Mtu mmoja alitangazwa kufariki dunia katika eneo la ajali huku watu watano waliobaki wakitolewa kutoka kwenye mabaki ya ndege hiyo na kupelekwa hospitalini kwa matibabu. Hadi sasa hali zao zimeelezwa kuwa tofauti tofauti.